Haya, msemo ulisoma ukasema msemo ni nini au misemo kwa jumla ni nini? Katika hali ya kawaida ndio uweze kutofautisha misemo na nahau. Msemo ni kauli zinazoonyesha ukweli fulani, au unaweza kusema ni kauli zinazoonyesha ukweli wa jumla, zinaonyesha ukweli wa jumla. Na kumbuka kuwa ukweli huo ambao wa jumla unawasilishwa kwa kifupi tu. Kwa hivyo misemo ni kauli zinazoonyesha ukweli wa jumla, au unaweza kusema zinaweka wazi ukweli wa jumla. Kwa mfano ukisema elimu ni ngao ya maisha, ni ukweli wa jumla. Kwa hivyo hapo unasema elimu, msemo huu wa elimu ni ngao ya maisha una maana ya elimu ni tegemeo katika maisha. Kwa hivyo huo ni ukweli, ukweli wa kijumla umejumlishwa. Misitu ni mali. Huo ni msemo, misitu ni mali. Ina maana kuwa misitu ina manufaa, ina manufaa. Pia unaweza kuletewa msemo kama kula chumvi nyingi. Ina maana ya nini? Vizuri sana, kuzeeka au kuwa mzee. Ujana ni kama umande, ina maana kuwa hupita haraka. Pia nguvu hazilei, nguvu hazilei ina maana kuwa udhalimu haufanyi nini? Haumkuzi mtu. Udhalimu au ukatili hauwezi ukamfanya mtu kukua. Mapenzi ni kama moshi, yaani ina maana kuwa mapenzi hupotea baada ya muda mfupi, yanapotea tu, si moshi unapotea? Pia mapenzi yanapotea baada ya muda mfupi. Kitu kidogo pia ni msemo kwa maana ya rushwa au hongo. Tuangalie zoezi na tuanze hapa Kiilu. Tumia misemo ifuatayo katika sentensi. Kwanza, ili kuweza kutumia katika sentensi, nataka uniambie maana, ndio tuweze kukadiria kama ulitumia ifaavyo. Maana ya, soma ile sentensi
Mwanangu naye ako simuelewi, amekuwa kiguu na njia tangu tufikapo hapa.
vizuri sana, umepata. Maana ya kiguu na njia hapo ni kutotulia mahali. Kutotulia mahali, daima uko safarini, na imejitokeza bayana katika ile sentensi. Ba, agua kicheko.
Mama aliugua kicheko alipokuwa na mwenzake.
Alipokuwa na mwenzake. Unajua sasa ukisema mama aliagua kicheko wakati alikuwa na mwenzake, kabisa ndakupa nusu, kwa sababu hatujajua kama ni kitu cha kuchekesha. Ungesema mama aliagua kicheko alipokuwa katika ukumbi wa maonyesho ya vichekesho. Hapo tunaona lazima utacheka, si ndio?
Mwalimu,
Kwa hivyo agua kicheko ni cheka ghafla au kwa sauti kubwa. Naam.
na ukisema cheka ghafla ghadhabu kwa sauti nyingi na furaha.
Unapaswa kutunga sentensi. Tumeambiwa utunge sentensi. Unatumia misemo katika sentensi. Wewe umeeleza maana. Unapaswa kutunga sentensi pale, ndio maana nikamueleza namna nzuri ya kutunga ile sentensi. Cha kufanya nongwa. Sentensi ambayo umetunga. Hujatunga sentensi. Mwenzako unaitwa nani? Umefanya hiyo kazi? Ha? Na umetunga sentensi ipi? Shume, nakuuliza. Si nataka utumie neno kufanywa nongwa. Si ni msemo? Sasa nataka utumie katika sentensi. Umetunga hiyo sentensi, swali ni hilo. Nyuma yako umetunga sentensi? Umetunga sentensi? Umetunga sentensi? Kwani watu walifanya nini? Ha?
Mimi nilisema ufanye maana, si nilisema ufanye nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nilisema hivyo. Nyosha mkono kama hujatunga sentensi, nijue tu. Kama iwapo hujatunga. Nyosha mkono nione. Iwapo umeandika maana hujatunga sentensi, nyosha mkono tu. Au wengine wote nikiangalia wanayo? Wametunga sentensi. Irene, tusomee sentensi yako.
Mwalimu aliwaambia wanafunzi kufanya nongwa.
We? Hapo hata inaonyesha kuwa hukufanya. Sasa hapo umekosea huko hata kufanya nongwa. Maana ya kufanya nongwa ni hali ya kumchoka mtu, ni pale ambapo unanungunika kwa maneno mengi kumuhusu mtu, unanungunika. Unasema mwalimu alifanywa nongwa kwa sababu ya utukutu wa mwanafunzi nini? Mtoro. Si ndio? Kwa hivyo hapo anafaa kunungunika. Kwa hivyo kufanya nongwa ni hali ya kuwa na maneno mengi kumuhusu mtu, unanungunika kwa maneno mengi. Da, kupiga misamba. Anaitwa nani huyu? Nadia. Uko hapo? Ulifanya? Nadia, soma sentensi. Sisikii ile sentensi unasoma. Sisikii sentensi hiyo. Huko mbali lazima nione vizuri kuwa hapo umetembea kwa hatua kubwa. Kwa sababu gani? Huwezi sema ulipiga misamba kutembea. Kwa nini ulikuwa unapiga ile misamba? Kwa sababu kupiga misamba ni tembea kwa hatua kubwa. Naam.
Daima Yohana hulazimika kupiga misamba kwa urefu wake.
Vizuri. Kwa sababu ni mrefu atapiga misamba vizuri. Tia chumvi. Nadia, kando yako nani? Unaitwa nani? Charity.
Habari ile yake ilikuwa imetiwa chumvi kila mtu akaitamani.
Habari yake aliitia chumvi, kila mtu akaitamani. Unatamani habari? Sentensi ambayo ni safi, tunga sentensi pale. Yule ambaye ametunga sentensi na
Ana tabia ya kutia chumvi asemayo.
kuongeza maneno au mambo ya tia chumvi kwa sababu gani? Lazima tuone ile sababu ndio tuone umetia chumvi kwa nini. Tutajuaje hapo? Ukisikiliza hiyo sentensi tu utajua maana ya tia chumvi ni maneno mengi. Hautafahamu moja kwa moja, lazima uongezee pale. Unaongeza maneno. Naam.
Usimsikilize yule bibi maana yeye ana tabia ya kutia chumvi asemayo.
Vizuri, safi kabisa, mpigeni makofi. Swali la pili, fafanua maana ya misemo ifuatayo. Tuanze huko nyuma. Kaza kamba.
Fanya jambo kwa bidii.
Fanya jambo kwa vizuri sana. Ni kujitahidi kabisa pasi kukata tamaa, yaani ni kufanya bidii. Lazima kama unakaza kamba unajitahidi kabisa pasi na kukata tamaa, pasi kukata tamaa. Anayefuata mezea mate.
Kutamani
Tamani vizuri. Enda mrama.
Kutoka bila kunungunika.
La, enda mrama ni kuharibika. Ni kuharibika. Fikia kilele.
Fika mwisho.
Fika mwisho au kikomo. Ni kikomo cha shughuli yoyote, shughuli yoyote. Haya, fumba macho.
Fumba macho.
Eh? Wewe! Hehe. Hapana, wewe. Jamani we. Fumba macho ni kujifanya uoni wala kushughulika. Unajifanya uoni au kushughulika. We.
Mwalimu, ukisema kufa.
Naam. Kufa. Hapana. We. Naam.
Ukisema pumzika pengine utaletwa na usingizi. Kupumzika pengine utaletwa na usingizi.
Ina maana tofauti hizo zingine? Kwa sababu sijaziona mahali. Mimi huwa najua tu ni hiyo moja. Unafanya uoni mtu au unaona kuwa ushughuliki. Hizo zingine sijaona. Labda ukipata nini ya misemo mniambie niangalie pale kwenye kamusi ya misemo tafadhali. Lakini sijawahi ona hizo. Nitakuangalilia tena pale. Chukua dhamana, tuko kwa nani pale?
Kujitolea ili mtu mwingine atoe dhamana.
Ni kujitolea kwa mtu kwa ajili ya mshtakiwa. Au kutolewa kwa kitu kiwe ahadi kwa ajili ya nani? Ya mshtakiwa. Weka rehani.
Tia dhamana.
Mbali kidogo. Weka rehani ni kutoa kitu kama dhamana ili kukopesha pesa. Kwa mfano unataka unikopeshe elfu ngapi sasa? 10,000. Kwa hivyo kwa sababu unataka unikopeshe 10,000 nakupa simu. Sasa simu ndio itakuwa nini? Ni ndio kutakuwa ndio itakuwa rehani. Yaani unaweka rehani. Rehani hapa sasa itakuwa ndio nini? Nitakwambia nimeweka rehani ya simu ili uweze kunikopesha zile 10,000. Si ni sawa? Tuko kwa nani? Kwa beba mambo kifuani?
Kunyamazia na kujisumbua na mambo yanayostahili.
Beba mambo kifuani ni pale kuwa na siri wewe. Au unakuwa na ustahimilivu, unakuwa mvumilivu wa kujiwekea mambo bila kumwambia yoyote. Umwambie mambo yoyote, yani unaweza kuweka siri, kuwa na usiri mwingi. Ndio kubeba mambo kifuani. Unakuwa msiri. Kulia ngoa.
Kuchukua
Kufanya sijasikia.
Kuchukua
La, hata si umesikia kulia ngoa. Kulia ngoa ni kuona wivu kwa alichopata mwingine na kukikosa wewe. Yaani unamuonea wivu kwa sababu yeye amepata na wewe umefanya nini? Umekosa. Kile ambacho ulikuwa unahitaji, labda mlikuwa watu wawili mnahitaji kitu kimoja, yeye akapata. Sasa unamuonea ule wivu kwa alichopata. Kulia ngoa na wewe ukakosa. Angusha uso.
Ona aibu.
Vizuri. Aibu, kuona haya, kuona soni, vizuri. Tatu, chagua neno lifaalo kati ya hayo mawili yaliyomo katika mabano. Kwa hivyo tusomee sentensi ya kwanza ukiweka jibu sahihi.
Asha alifua rinda lake kisha akampelekea dobi kulipiga pasi.
Vizuri, kulipiga pasi.
Mgonjwa alikata roho alipofikishwa hospitalini.
Vizuri, alikata roho.
Kila mwanafunzi anatakiwa atege sikio darasani pindi mwalimu anapoongea.
Vizuri, atege sikio.
Akianza kujiunga na wakora atakuja kujiuma kidole hatimaye.
Kujiuma kidole hatimaye.
Siku hizi umenivalia miwani hata ukipita hunisalimii.
Vizuri, umenivalia miwani.
Bawabu yule hatakuruhusu kuingia mpaka uzunguke mbuyu.
Vizuri, uzunguke mbuyu.
Babake ndiye aliyemfanya mtoto wake kuvimba kichwa, hasikii la mtu yeyote.
Vizuri, kuvimba kichwa.
Alishushwa cheo kazini baada ya kupatikana na makosa.
Vizuri, alishushwa cheo kazini. Lokapel.
Mkapeo ana roho, akishushwa kazi leo kesho yuapata nyingine.
Ana uso. Ana uso ndio jibu sahihi, ana uso.
Usife moyo mwanangu, ulimwengu ndivyo ulivyo, leo wapata kesho wakosa.
Vizuri, usife moyo mwanangu. Ulimwengu ndivyo ulivyo, leo wapata, kesho wakosa. Swali la nne, chagua jawabu kutoka kwenye vifungo linalolingana kimaana na msemo uliandikwa kiitaliki. Swali la A.
Kama Zuleika ataendelea kuwa kichwa maji basi atatimuliwa kazini. Mkaidi sana.
Vizuri, kichwa maji ni mkaidi sana. Yatakaba.
Yataka utumie mabavu kuingia kwenye jumba hili la sinema. Nguvu.
Vizuri, kutumia nguvu.
Tena mimi amenitoka moyoni tangu siku ile aliyonivua rinda za walimu wa zamani. Simpendi tena.
Simpendi tena. Na sijui nani anakuambia jibu hapo, ambaye ni mwalimu wako hapo anakuambia majibu na umefanya. Naam.
Karibu nawe tueleze mambo yalivyokuwa, maana huyo mwenzio tangu aanze kusema hamezi tena mate, hababaiki.
Samahani, anyamazi, hanyamazi. Kama hamezi tena mate, ina maana kuwa afanye nini? Anyamazi.
Wanakijiji walicheza ngoma hiyo kucha kutwa, usiku na mchana wote.
Vizuri, usiku na mchana wote.